Na sasa tumekwisha maliza adhimisho la ibada ya misa takatifu ambalo liliongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, lakini akiwa pamoja na maaskofu mbalimbali kutoka majimbo mbalimbali.
Bye.
Nao walishiriki siku ya leo katika kufanikisha siku ya akina mama. Hongereni sana akina mama.
Asante sana.
Na tuliona mambo mbalimbali yalijitokeza, watoto wamependeza sana, akina mama wana furaha sana sana sana, na kwa sasa tunamsubiri mgeni rasmi aweze kuwasili. Lakini tuliona kuna mambo mengi, na katika homilia tulimsikia Baba Askofu alisema kwamba wakina mama ndio muhimili mkuu katika kanisa kwa sasa. Mmejisikiaje kwanza baada ya kutambua kuwa nyinyi ndio muhimili mkuu wa kanisa Katoliki?
Mimi sio mama, mimi ni WAWATA chipukizi ambaye nategemea baadaye kuwa mama. Nimeitikia salamu ya mama. Mimi ni WAWATA chipukizi. Kwanza kabisa, kama ambavyo watazamaji wetu wa Jugo Media mmepata kushuhudia adhimisho la misa takatifu ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania, kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho alipotamatisha Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Adhimisho la misa hili limehudhuriwa na WAWATA kutoka majimbo mbalimbali likiwemo jimbo la Mwanza, Morogoro na jimbo kuu la Dar es Salaam ambao ni wenyeji kabisa, na shamra shamra bado zinaendelea. Tunaona Utatu Mtakatifu bado anaendelea kuimba katika adhimisho hili la misa takatifu, lakini pamoja na hayo yote bado tunaona WAWATA chipukizi bado wako na shamra shamra. Kama mnavyoniona mtangazaji wenu, niko na shamra shamra vile vile, kwa sababu mimi pia ni WAWATA ambaye nachipukia. Tunasema WAWATA chipukizi ambaye nategemea kuja kuwa mwanamama au WAWATA.
Naam, lakini kwa upande wa kina baba sijajua tunakwama wapi sisi. Lakini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nasi tutaanza uwaka chipukizi taratibu taratibu, ili nasi tuweze kufika nafasi nzuri ambayo mko nayo wakina mama. Wakina mama kushikilia muhimili wa kanisa Katoliki si jambo dogo.
Inabidi na vijana muige mfano kutoka kwetu, maana vijana wanasema UWAKA chipukizi sasa hivi mmepwani hamsikiki,
Na nimeona WAWATA chipukizi wako moto kwelikweli. Yaani wao jubilei hii bado hawana hata dalili, lakini wako na moto kwelikweli. Nadhani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu jubilei ya miaka 100 itakuwa nzuri zaidi kupita ya leo.
na wakati huo mimi nitakuwa ni WAWATA, yani mwanamke Mkatoliki,
Tena ikiwezekana kwenye nafasi za juu juu pale, kama sio mwenyekiti hivi au katibu au
yani mule mule mimi ni mwenyekiti kabisa, natarajia baadaye nije kuwa mwenyekiti wa WAWATA kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, na ndio maana sasa hivi niko katika WAWATA chipukizi.
Naam, basi hongera sana na hongereni sana kwa WAWATA Tanzania nzima, lakini pia hata duniani. Wao wana umoja wao wa kidunia pia wa UKWO mmoja wa wanawake wa Katoliki duniani ambao walianza mwaka 1910, lakini leo historia pia imekamilishwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa kufikisha miaka 50 ya jubilei ya WAWATA Tanzania tangu mwaka 1972. Wewe ulikuwa una dalili hata za kuchipukia chipukia.
Hata kuzaliwa dalili nilikuwa sina. Lakini pia mtazamaji wetu wa Jugo Media, tukukumbushe tu kwamba leo tuko katika viwanja vya Benjamin William Mkapa na tumetoka kufanya adhimisho la misa takatifu ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania.
Na sasa tunamsubiri mgeni rasmi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendelea na mashamba mengine yanayoendelea siku ya leo.
Mheshimiwa.
Kama tunavyoona majukwaa yamepambwa kwelikweli, kila ninapotizama naona ni buluu buluu na nyeupe nyeupe tu, yani kila sehemu ni WAWATA. Kwa kweli inapendeza sana. Tumezoea kuona mara kadhaa uwanja huu ukijazwa katika mechi mbalimbali, ukisikia kuna mtanange wa Simba, kuna mtanange wa Yanga, lakini leo hii tunaona mambo yamekuwa mazuri. Leo kuna mtanange wa WAWATA kama WAWATA, ni shangwe za WAWATA, mambo ni mazuri kwelikweli. Basi mtazamaji, karibu na uendelee kuwa nasi hapa Jugo Media, bado tuko na wewe, tunaendelea kukujuza yote yanayoendelea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa Temeke jijini Dar es Salaam, na bado mambo ndio kwanza yameanza. Tumekwisha maliza ibada ya misa takatifu na sasa tunaendelea na mambo mengine na tunao wageni mbalimbali hapa. Karibu mama, karibu.
Asante.
Karibu, tumsifu Yesu Kristo mama.
Milele amina.
Hongereni sana.
Asante baba.
Naomba ujitambulishe kwa niaba ya watazamaji wanaokutizama.
Nashukuru sana baba mtangazaji. Naitwa Yolanda Kaunduka, ni makamu mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Hongereni sana, nyinyi ndio wenyeji ambao mmeyapokea baadhi ya majimbo.
Haswa.
Hongereni sana. Lakini kuna changamoto ni zipi kwa katika shughuli hizi za kufikia maandalizi, kufikia tamati kilele siku ya leo? Changamoto mlizokutana nazo mpaka kufikia tamati ni zipi?
Changamoto kwa kweli zilikuwa nyingi kiasi chake, lakini tumeweza kukabiliana nazo. Mojawapo ilikuwa ni kwenye maandalizi hasa katika uwanja huu, kwa sababu jana kulikuwa na mechi ya mpira. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni bado palikuwa hapailiki, na kazi ya maandalizi rasmi yalianza usiku. Kwa hiyo ni kama vile tumekesha mahali hapa kwa ajili ya kufanya ibada hii iwezekane siku ya leo.
Hongereni sana, hongereni sana.
Asante baba.
Lakini tulisikia kwenye milia pale ya Baba Askofu Mkuu alisema kwamba wakina mama nyinyi ndio muhimili wa kanisa Katoliki kwa sasa, wakina baba kidogo wamewekwa pembeni. Je, kuna mpango wowote hata wa kuwaombea wakina baba nao waweze kuinuka kufikia utume huu kwa namna mlivyofikia nyinyi wakina mama?
Kwa kweli lengo letu kuu tunataka tutembee pamoja kisinodi. Tutembee pamoja kisinodi. Baba zetu tuko nao, tusingefika hapa bila wao. Wao imekuwa ni sehemu kubwa sana katika kufanikisha mambo yetu kwa njia moja au nyingine. Sana sana sisi ni wapiga kelele, lakini wanaume ni watu wa kimya, mambo yao ni ya kimya kimya sana, lakini na wao wanafanya makubwa. Kwa hiyo sisi ni maua lakini yenye kupiga kelele ili wengine waweze kuamka katika utume huu.
Amina. Lakini pia tulimsikia akisema kwamba mna jukumu kubwa la kuwaombea pia hao wanaume. Je, mlishawahi hata siku tuseme, au kuna matarajio mbeleni siku tukasema leo ni ibada rasmi kwa ajili ya kuwaombea waume zetu ama baba zetu ama kaka zetu?
Tulishafanya, tunakuwa novena mbalimbali na zaidi kuwaombea wenzetu ili utume wao uweze kushamiri kama wa kwetu, na tunaona matokeo yake, tunaona wanafanya kazi kabisa.
Naam, na kwa jimbo kuu la Dar es Salaam kiongozi ukiwa ni makamu mwenyekiti, unaona kuna utofauti upi wa mwitikio wa chama cha WAWATA kwa jimbo la Dar es Salaam pamoja na majimbo mengine ukilinganisha na kwa uzoefu wako kwa jimbo hili la Dar es Salaam?
Kwa jimbo la Dar es Salaam, la kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna parokia nyingi na tuna wamama wengi ambao ni waelewa na wameitikia kwa wito mkubwa sana, wanaipenda WAWATA hasa baada ya maadhimisho ya miaka 50 ya WAWATA. Kipindi hiki ndio tumeweza kuibua kina mama wengi sana, wamama wenye mwamko. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, hatuna jingine, utume wetu umekuwa sana sana.
Sawa basi, nami nikushukuru sana mama, nikuache ukaendelee na majukumu mengine. Najua siku ya leo ni nzito kwelikweli, majukumu ni mengi. Basi nikushukuru sana na niwapongeze sana, hongereni sana.
Ndiyo. Asante sana, tunashukuru na nyinyi, tunaombea utume mwema.
Amina, asante sana mama.
Amen. Yeah.
Na basi mtazamaji wa Jugo Media, tunaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya viongozi wa WAWATA wa jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini pia WAWATA wa taifa zima la Tanzania. Tukumbuke tu kuwa leo ni siku ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA kwa taifa la Tanzania. Kwa hiyo WAWATA wote ambao mko majimbo mbalimbali, kama kuna WAWATA ambao mko Kigoma, ambao mko Arusha, wote tunasherehekea siku ya leo na tunaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya viongozi pamoja na akina mama. Tumsifu Yesu Kristo mama.
Milele amina, mtangazaji.
Na kwa niaba ya watazamaji uweze kujitambulisha kwa majina, uweze kufahamu na kama cheo kipo pia.
Asante. Kwa jina naitwa Margaret Kongo, ni mwenyekiti halmashauri ya walei Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, lakini pia ni mwenyekiti wa WAWATA Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu.
Na hongera sana. Tunaona mambo ni mazuri kweli kweli, si tu kuwa na rais mwanamke, lakini pia kuwa na maadhimisho haya ya siku ya leo kwamba ni sherehe ya kina mama, lakini tunaona pia hata mwenyekiti wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu pia ni mama vile vile. Changamoto ni zipi ambazo mnakutana nazo katika utume wako kama mwenyekiti wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu?
Asante sana ndugu changamoto ni za kawaida kwa kweli, tunakabiliana nazo. Nyingine ni labda wakati mahudhurio hafifu ya watu kwenye shughuli za kanisa, kwa sababu wana shughuli nyingi za kiuchumi. Kwa hiyo hapo tunatakiwa tuinue, tutoe nafasi sawa kwa kazi za kanisani na majukumu mengine tulionao ya kifamilia, ila tunakabiliana nao.
Na mwitikio upoje kwa WAWATA ambao kwa ngazi ya parokia yako, kwa ngazi ya kanisa ulilopo, kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa kanisa kuu, kama mwenyekiti wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, mwitikio ni upoje kwa kanisa kuu WAWATA? Je, wapo kina mama wanajitoa kweli kweli?
Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa hilo. Wapo akina mama wanajitoa, na leo wapo hapa kiwanjani wanatimiza majukumu yao kadri tunavyoelekezwa na parokia na taifa na jimbo.
Hapa tumeshiriki kamilifu kabisa. Kuna zaidi ya wanawake watano ambao kwenye kamati kabisa ya maandalizi kutoka kanisa kuu. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Basi nikutakie siku njema na hongera sana kwa siku ya leo kwa kutimiza miaka 50 ya jubilei ya WAWATA kwa Tanzania nzima. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu katika utume wenu.
Asante sana mwenye mtangazaji. Wito kwa wanawake wote, tunaweza, tunaweza, tunaweza.
Asante sana mama.
Haya.
Naam, basi mtazamaji, tunaendelea bado tupo ndani ya viwanja hivi vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika maadhimisho haya makubwa kabisa ya miaka 50 ya wanawake wa Katoliki Tanzania jijini kwa Tanzania nzima na tunao wanawake mbalimbali kutoka kwenye majimbo tofauti tofauti, wapo katika jimbo la Arusha, majimbo tofauti tofauti, tupo nao siku ya leo hapa katika viwanja hivi.
Usiniulize maswali magumu.
Kwa hiyo nikusihi mtazamaji uendelee kuwa nasi siku ya leo, na bado mambo yanaendelea, mambo kama unavyoweza kuona kuna ngoma tayari zinaendelea huku. Wakina mama wanaonyesha ufundi wao, mama wanaendelea na ngoma, lakini wamevalia vizuri kabisa. Vitenge vya WAWATA leo vimeshamiri katika uwanja huu, kila kona unapotizama ni kama bendera, kila sehemu inapeperuka. Miaka 50 ya WAWATA si haba tangu mwaka 1972 hadi kufika siku ya leo ni neema za Mwenyezi Mungu. Na hapa tunamsubiri mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunaendelea kuzungumza na baadhi ya viongozi na baadhi ya mama zetu kutoka chama cha WAWATA, lakini pia baadhi ya kina mama kutoka majimbo mbalimbali. Na nimkaribishe tena mama mwingine hapa, nao viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea bado kupiga piga story, tuna mambo ambayo tunataka kuyajua mpenzi mtazamaji.
Nipige kazi.
Kwa hiyo ukaribishe mama, karibu sana.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu milele amina. Hongereni sana kwa kutimiza miaka 50 ya WAWATA.
Asante jamani, mambo yameenda vizuri, tunashukuru Mungu
Sana sana, na tunazidi kuona mambo yanazidi kuendelea kwenda vizuri.
sana sana. Mungu ni mwema.
Sawa.
Mimi kwa jina naitwa Evelyn Joseph Kasaju, nimetokea Bukoba. Ndio.
Na una cheo chochote kule ama ni WAWATA tu?
Hapana, mimi ni muumini, ni WAWATA, natokea parokia ya Mtakatifu Paulo wa Misheni, Bukoba mjini.
Hongera sana, hongera sana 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 kwa utume. Naona na ni muda gani mmetumia kwa basi ama mmekuja kwa ndege au kutoka kule Bukoba mpaka kwa basi?
Ndio. Hapana, kwa basi, kwa basi.
Na ni muda gani mlitumia njiani mpaka kufika Dar es Salaam?
Yaani unapanda asubuhi saa 12 unafika huku saa 6 usiku.
Saa 6. Poleni sana kwa uchovu, lakini katika Mungu naamini yote yanakwenda sawa.
Ndio. Asante. Yote yanawezekana kwa kweli.
Na ulivyotizama tu kwa haraka haraka hali ya utume ukilinganisha hapa Dar es Salaam pamoja na Bukoba kule nyumbani kwenyewe, kwenye ndizi nyingi na senene, ukipimisha unaona utume ukoje kwa Dar es Salaam na kule?
Kwa kweli huku mmetisha jamani, Dar es Salaam iko juu. Sawa na sisi tuko juu, lakini hapa mmetuzidi. Leo imefunika.
Hongereni sana, lakini nanyi pia ndio mmelifanikisha hili. Tumeona watu kutoka Bukoba wako ni wengi. Asubuhi tulikuwa na sister hapa, naye pia anatokea Bukoba.
Ndio.
Na basi tunawakaribisha sana Dar es Salaam, lakini pia tulisikia kwenye homilia pale mama akisema, baba askofu, kumradhi, baba askofu akisema kwamba wakina mama mna jukumu la kuwaombea waume zenu.
Ndio.
Huwa una utaratibu nyumbani hata wa kumwombea siku moja moja baba?
Ndio, tunao na nyumbani tuko tunamwandaa kijana wetu yuko seminari, tunaomba sana.
Hongereni sana.
Ndio.
Lakini pia ameongelea swala zima malezi kwa vijana. Huko Bukoba mambo yakoje? Dar es Salaam huko wapo baadhi ya vijana ambao wanakengeuka, lakini tunao.
Wapo, ndio hivyo malezi tunawaandaa, malezi yanatoka nyumbani. Inabidi mzazi umwandae mtoto. Alafu mengine na walimu nao watusaidie.
Basi nikushukuru sana mama yangu, nikuache ukapumzike na niwatakie siku njema na sherehe njema.
Asante sana.
Hongera sana.
Mungu awabariki.
Amina, asante sana.
Amin.
Naam, basi mtazamaji, tunaendelea bado tupo kwenye viwanja hivi leo, hatuondoki. Leo hatoki mtu hapa katika viwanja vya Mkapa. Tunaendelea. Nikukumbushe tu kuwa leo si Yanga Day wala si Simba Day, lakini ni WAWATA Day, ni kilele cha jubilei ya miaka 50. Na tunaendelea na mahojiano na baadhi ya viongozi na mababa zetu pia wapo walishiriki na akina mama katika kuadhimisha misa takatifu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naweza kujitambulisha kwa niaba ya watazamaji?
Kwa majina naitwa Padre Vitalis James Kasembo, mkurugenzi utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam na paroko wa parokia Familia Takatifu Mburahati.
Amina sana. Kwanza hongereni sana, utume wa walei tunaona si Dar es Salaam tu, lakini kwa Tanzania nzima unazidi kukua siku hadi siku.
Ndio. Ndio, ndio.
Kumekuwa na mambo mengi ambayo mnayaandaa kwa ajili ya kuendeleza utume huo wa walei, lakini kabla ya kuwa na maandalizi ya haya mambo kulikuwa na mpango labda kabla. Tumeona mmekuja na mipango mingi, kumekuwa na warsha, kumekuwa na siku kama hizi za WAWATA pamoja na semina mbalimbali, vikao, mipango, mikutano ilihusisha WAWATA wenyewe Ama ilikuwa ni moja kwa moja kutoka kwako ama ndio kushirikishana kauli mbiu ya sinodi, ushirika, ushiriki na umisionari?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Kwa kweli kwa niseme kwamba siku hii imekuwa ni njema na nzuri, tumeshikisha WAWATA vizuri na kwa asilimia kubwa ni wao wenyewe wameendelea kushiriki vikao, lakini pia maandalizi ya siku ya leo ndio maana imeweza kufana kwa kiasi hiki.
Na pia tumesikia pia kuna matangazo yanaendelea na maandalizi ni makubwa sana ya warsha.
Ndio. Ndio.
Tulishafanya ya kwanza tumemaliza, lakini pia tunataraji nyingine na inafanyika tena katika viwanja hivi hivi.
Ndio, ndio.
Naweza kuwafahamisha baadhi ya watazamaji ambao hawaelewi kuhusu warsha ni nini na huwa inahusiana na nini.
Ndio, ndio. Ndio. Asante ndugu mtangazaji na wewe ndugu mtazamaji. Kama walivyosema ni kwamba kanisa limekuwa likiandaa fursa mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kumwinjilisha Mkristo Mkatoliki. Na kama ulivyosema kwa maelekezo ya Baba Askofu Mkuu kwamba tarehe 29 mwezi wa kwanza aliagiza kwamba tufanye mara ya pili kabla ya kumaliza mwaka, na ndio akawa ametoa tarehe hiyo ya tarehe 24 mwezi wa 9 ambapo itakuwa ni washa waumini wote jimbo kuu la Dar es Salaam na kuanzia vijana miaka 15. Na lengo hasa la warsha ni uinjilishaji, kwa sababu Dar es Salaam tupo watu wengi katika namna mbalimbali. Kumbe kanisa hasa jimbo letu kuu la Dar es Salaam kupitia idara yetu ya walei na ya kichungaji, basi tumeandaa shughuli mbalimbali ambazo zitaendelea kumkimbize Mkristo Mkatoliki kuhakikisha kwamba injili inapenya ndani kabisa mpaka huko ambako wanaendelea kuishi pia.
Na basi nafasi yako mtazamaji kuweza kuwasili siku hiyo ya warsha. Na je, kuna viingilio vyovyote ambavyo vimepangwa kwa ajili ya Wakristo wa Katoliki kuweza kushiriki kwa siku hiyo?
Asante ndugu mtangazaji. Injili na gharama, kama mnavyoona uwanja huu sound system kama mnavyosikia, lakini pia kulipia uwanja wa serikali kuna changio dogo tu la shilingi 5,000 tu kuhakikisha kwamba unatuwezesha tunaweza kugharimia haya yote ili basi kuja kusikia yote ambayo yanapaswa kufanyika siku ya leo. Siku hiyo ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kutakuwa na misa, kutakuwa na mada, kutakuwa na michezo pia. Kumbe nipende kukualika Mkristo mwenzangu usikose, lipia 5,000 kuanzia ngazi ya jumuiya, basi ziweze kuletwa na tuweze kuja kushiriki kwa wingi katika kuhakikisha kwamba injili inaweza kusonga mbele vizuri.
Na mwendelezo wa hiyo warsha imepangwa kuwa ni kwa mwaka, kwa miaka hii au itakuwa ni endelevu kwa kila mwaka tutafanya mara kadhaa?
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli tunatarajia iwe endelevu, iwe endelevu ikimpendeza Mungu hata mara mbili kwa kila mwaka. Ndiyo, ndio.
Basi nikushukuru sana baba kwa muda wako na nikutakie siku njema na maadhimisho mema ya siku ya WAWATA miaka 50 ya Jubilei.
Ndio.
Basi nikuache ukapumzike, tuendelee na ratiba nyingine, nasi tuendelee na watangazaji.
Asante sana.
Naam, asante. Basi kama ulivyosikia mtazamaji wa Jugo Media, kwa gharama ya shilingi 5,000 tu pekee itakuwezesha kuweza kushiriki siku hiyo
Amin. Amin.
Narudi mimi.
ya warsha kuanzia saa 12 asubuhi lakini mpaka kufikia saa 12 jioni, na utatoka hapa na hakika utakuwa umeshiba kwelikweli, utakuwa umejifunza mambo mengi kwelikweli. Mkristo Mkatoliki daima analishwa kimwili, lakini pia analishwa kiroho kwa neno la Mungu. Tunapaswa kushiba kiroho. Na siku ya leo mama zetu wao wameshiba kiroho kwa muda wa miaka 50, mambo si mabaya. Tuko na WAWATA chipukizi wamependeza kwelikweli. Wao japokuwa hawapo kwenye orodha ya waliotimiza miaka 50 na WAWATA hii, lakini tunaona mambo sio mabaya, utume unaendelea.
Licha tu ya kuwa WAWATA chipukizi, yani kila mwanamke, yani wewe ukishajua wewe ni mwanamke tayari wewe ni WAWATA. Maana WAWATA wanasema ni wanawake wa Katoliki Tanzania. Kwa mwanamke yote yule ambaye yeye anajiona mimi ni mwanamke na anajiamini kwamba yeye ni mwanamke na ni Mkatoliki, basi wewe pia upo katika chama cha kitume cha WAWATA Tanzania.
Naam, lakini pia nikukumbushe tu kuwa WAWATA ilianza rasmi mwaka 1972 na leo hii 2022 tunatimiza miaka 50.
50.
Kwenye miaka 50 hii kabla ya kuanzishwa kwa WAWATA wanasema kulikuwa na malengo makuu, na lengo kuu la kuanzishwa na WAWATA lilikuwa ni nini?
WAWATA kama ulivyotangulia kusema, WAWATA ni chama cha kitume kilichoanzishwa mwaka 1972 na lengo kuu la WAWATA ni kuwakutanisha wakina mama au wanawake wa Katoliki Tanzania katika muunganiko pamoja na katika kuliinua kanisa Katoliki katika nyanja tofauti tofauti zikiwemo nyanja za kiuchumi, kijamii na kukuza wanawake wote wa Katoliki kiroho na kimwili, hasa katika kulibeba na kuliinua kanisa Katoliki Tanzania katika utume wake.
Na amelibeba kweli kweli. Yaani kwa sifa zile kutoka kwa Baba Askofu Mkuu leo, mpaka inafika wakati tunatamani na sisi wanaume kesho tungekuwa na sisi tunatimiza miaka yetu 50, tuone na sisi kwa nafasi gani tumefikia. Kwa umri wako huo bado hujakuwa ni WAWATA rasmi rasmi, ni WAWATA chipukizi ulisema mwenyewe. Kuna ulishawahi labda kukaa na WAWATA chipukizi wenzio mkapanga hata mipango labda namna nzuri ya kuwaombea UWAKA waweze nao kuinuka kufika kwa nafasi japo waliofikia mama zenu au ambayo nafasi mnayoelekea nyinyi?
Mara nyingi sana WAWATA chipukizi huwa tukikutana hata kama sio katika mazingira ya kikanisa, hata katika mazingira ya kijamii, kwa sababu pia lengo la chama hiki ni kuwakutanisha wanawake wa Katoliki katika nyanja tofauti tofauti zikiwemo za kijamii na kikanisa pia. Kwa hiyo tunapokutana katika mazingira tofauti tofauti huwa tunakumbushana na tunahimizana hasa katika kufanya utume huu wa WAWATA ili tujikuze au tuendelee kukua, tusiishie tu hapa katika miaka 50 kama ambavyo mama zetu au WAWATA leo wamefika, tutegemee kufika hata karne moja, karne mbili, hata na zaidi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo leo WAWATA wamefikisha miaka 50 tangu kuanzisha kwao, lakini tunatarajia au kutegemea baadaye tutakapokuja kuwa WAWATA sisi tuweze kuadhimisha siku kama hii. Sasa isiwe miaka 50 tena, iwe karne moja ambayo ni sawa na miaka 100 ya utume wa WAWATA hapo baadaye.
Hapo miaka 100 hapo tukikadiria kwa haraka haraka tutakuwa hivi hivi tena na mwendo huu, ama tayari spare wanasema spana zitakuwa tayari zimeshaanza kulegea eh?
Waswahili wao wanasema ng'ombe hazeeki maini. Nitakuwa mzee kiumri, lakini bado utume utaendelea kama kawaida. Kwa nitazeeka kiumri, lakini kauli za kiroho, kauli za kimungu katika kufanya utume bado zitaendelea kuwa thabiti. Kwa nazeeka, umri unazeeka, lakini nguvu katika kufanya utume wa WAWATA bado zitaendelea kuwa kasi kama wao zilivyo sasa hivi.
Asante, ngoja tuondoke nao watazamaji, huo ng'ombe azeeki maini. Kwa hiyo jikumbuke nawe ambaye uko nyumbani unaona mimi mama umri unakatika. Hapana, bado wewe ni WAWATA, bado wewe ni mama, ni mwanamke Mkatoliki. Kwa hiyo ni nafasi yako kuweza kujumuika na wanawake wa Katoliki wenzio popote pale ulipo. Kama uko mbali na jiji la Dar es Salaam, basi unafuatilia matangazo haya moja kwa moja, nawe tunakushukuru sana, unaendelea kushiriki siku ya leo, na bado mambo yanaendelea, mambo yanaendelea, mambo ni mazuri, tunaona kuna ngoma zinaendelea, bado tunaendelea kumsubiri hapa mgeni rasmi bado hajafika, yuko njiani na akifika kwa shangwe nililoliona leo siwezi kusema kwa kweli.
Alielezeki, na kama tunavyoendelea kuona hata kule WAWATA chipukizi wameungana pamoja na akina mama wa WAWATA katika kusherehesha siku hii ya leo ya maadhimisho ya kilele cha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa WAWATA hapo mwaka 1972. Naona WAWATA chipukizi sasa hizi wameingia katika kusherehesha na wako katika zoezi la kucheza ngoma pamoja na WAWATA. Kwa hiyo kwa kuwakumbusha tu ndugu watazamaji, WAWATA na WAWATA chipukizi wote ni kitu kimoja, isipokuwa tu tumepishana katika umri. WAWATA ni viwawa ambao ni vijana wadogo ambao wanaelekea katika utume wa WAWATA, lakini wote tunafanya utume mmoja na kazi moja ya kufikisha Injili kwa hadhira kama WAWATA, yani wanawake wa Katoliki Tanzania.
Sasa hapo nikileta kwangu mimi kwenye upande wa UWAKA, naona kuna tofauti ya UWAKA na UWAKA chipukizi. Wao pia lengo ni moja, ni umoja wa wanaume wa Katoliki Tanzania, lakini naona kuna tofauti kwenye pochi pale, kwa sababu pochi ya baba huwezi kulinganisha na pochi ya mtoto.
Kama nilivyotangulia kusema awali, lengo kuu la WAWATA ni kuwakuza wanawake wa Katoliki Tanzania katika nyanja tofauti, zikiwemo hasa nyanja za kiuchumi. Kama tunaona WAWATA, yani hata katika mazingira tu ya kawaida, WAWATA wamekuwa ni watu ambao wanajishughulisha katika kazi mbalimbali za kikanisa na hata pia katika jamii. Kwa hiyo tuna haki ya kukua hata kiuchumi, na ndio maana usishangae kuona mfuko wa WAWATA na mfuko wa UWAKA, mfuko wa WAWATA umekuwa mkubwa sana. Pia tunajishughulisha, na ndio hilo lengo kuu hasa katika kufanya utume huu kama WAWATA katika Tanzania na katika kanisa Katoliki kwa ujumla.
Lakini makamu mwenyekiti hapa wa WAWATA wa jimbo kuu la Dar es Salaam ametoka kusema kuwa wakina baba wao mambo yao huwa wanafanya kimya kimya, wao sio watu wa kuongea. Kwa hiyo inawezekana tutarajie miaka 50 ya UWAKA naweza tukajaza huu uwanja kabisa na pakakosekana na sehemu za kuketi watu wengine ama.
Hayo sasa ni matarajio, lakini sisi tunachoongelea ni uhalisia. Tayari WAWATA tumeshawazidi UWAKA, japokuwa wote tunafanya kazi ya utume, lakini tayari WAWATA tuko juu. Hata ukiangalia ujazo hapa, yani Unashindwa hata kuelezea jinsi gani WAWATA ambavyo wako juu. Kwa hiyo haya ni matarajio yenu kwamba baadaye mtakuja kujaza kama hivi au kuja kuwa na kipato kikubwa.
Lakini nikitizama tizama naona kina baba pia wamesaidia kujazia jazia uwanja huu.
Kuhesabu hatuwezi, lakini kwa idadi ya UWAKA walioko hapa haifikii hata robo ya WAWATA ambao wako katika eneo hili. Kwa hiyo ila tunashukuru pia kwa sapoti, kwa sababu bila baba, bila mama hakuna baba, na bila baba hakuna mama. UWAKA na WAWATA ni watu ambao wanafanya utume wao katika kushirikiana na katika kutegemezana. Yani WAWATA wakati mwingine wanategemea UWAKA na hata UWAKA wakati mwingine wanawategemea WAWATA. Kwa wote sisi ni wamoja, isipokuwa tu sisi ni wanawake na nyinyi ni wanaume, na ndio maana kuna WAWATA na WAWAKA katika Kanisa Katoliki Tanzania.
Lakini nikiangalia pia katika nafasi ya utume si tu kwa WAWATA, nikiangalia hata katika ngazi ya VIWAWA, hata utoto mtakatifu pia kwa asilimia kubwa ninaona ni wakina mama. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuwa juu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kwa miaka hii 50. Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa nanyi WAWATA wote nchini Tanzania, lakini pia WAWATA wote duniani. Basi nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ulikuwa nami Dismas Moses, niko naye Asante.
Juventa Mahela.